Vizuri.
Yaani sio kanuni zinawabana, hawazisimamii kanuni na hawazitekelezi. Yaani wao wenyewe hawawezi kuzisimamia na hawazitekelezi.
Sasa hawazi haya mfano ili kuconclude hili jambo.
Kwa mfano
Yanga na nani, bodi ya ligi wakisema sasa tusimamie hizi kanuni zetu, unadhani wanapona?
nani anapona sasa? Young Africans anakosa gani kwenye mechi ya dabi?
Bodi ya ligi wanapona?
Bodi ya ligi wakirudi kwenye kanuni, wao wenyewe wasimamii kanuni, wana makosa. Na
Nisikilize vizuri Mkalaboko. Si pilau umekula vizuri hapa Zainab Restaurant?
unataka yani anapona nani sasa?
Yaani kanuni ambazo tayari ziko pale bodi ya ligi na hawajazifanyia kazi mpaka dabi imeharibika. Leo akitaka warudi kwenye makablasha yao ya kanuni, unadhani wao bodi ya ligi wanapona?
Hawaponi.
Kwa hali ya sasa ilivyo?
Kwa maana yake Friji Bovu kafungua kodi. Bodi ya ligi wanaogopa kujiuzuru kwa sababu ya udhaifu wa kutokusimamia kanuni waliofanya wao. Kwa wanachokifanya kuhamisha kuitangaza mechi ya tarehe 15 ni kukwepa wao kuwajibika. Kwa mechi imepangwa tarehe 5, bodi ya ligi wanakwepa kuwajibika kwa sababu wao hawakuwajibika tarehe 8. Sasa wanataka kubadilisha upepo, warudishe ajenda ya tarehe 15, watu wasiingize timu uwanjani. Kiukweli wapenda mpira, Friji Bovu na wenzetu wanaofuatilia mpira, tuzionye mamlaka za soka zimekwisha teleza, zisione haya kuinuka na kusimama. Sasa hivi wawaite wenzao, wakae chini wasikilizane. Kuviziana viziana ili kukwepa kufanya maamuzi au kuviziana viziana kukwepa kuwajibika ndio kitu kinachotufikisha mpaka wanasaidiwa na mamlaka zingine kushauriwa, kwa sababu tulishawaonya hawa wameshindwa kusimama.
Kuviziana
Sasa hivi wanaviziana viziana kwa sababu wameviziana viziana, bodi wanawavizia Yanga kwa sababu wakwepe kuwajibika, Yanga Africans wanang'ang'ania bodi wawajibike.
na Yanga.
Sasa waache kuviziana viziana, warudi watatue tatizo.
Kwa nini alafu kwa nini Simba hawahusiki kwenye ile?
Simba kwa sababu yeye sio moja kwa moja yani Simba kawasha jiko la gesi kakimbia nje. Simba kawasha jiko la gesi kakimbia nje. Kawasha jiko la gesi kakimbia nje. Kavuruga kila kitu. Yani kawasha jiko la gesi, alafu kuna chemsha maziwa, kakimbia nje anamwagika. Simba ndio cha kufanya.
Au kawasha kibiriti? Tuta busara, tuta busara, Yanga akizingua tutatoa busara, Simba akizingua tutatoa busara, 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 busara.
Ndio haya.
Sasa busara ni hiari
Busara imezidiwa na hekima.
na hekima. Alafu busara pia ni hiari. It's either you like or not.
Yeah. Onot.
Kama sitaki busara, hauwezi kunifanya chochote. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga wanapambania haki yao, na Yanga ni kama Diamond Platnumz. Yanga kama Diamond. Unajua Diamond alikataa kulipwa kwenye show hela za mawazo milioni 2, milioni 3, milioni 5. Diamond ndio aliyokuja kusema inawezekana kulipwa milioni 50 hadi milioni 100. Diamond Platnumz. Unaona muziki ukapanda, sasa hivi Marioo analipwa milioni 50, milioni 100, milioni 20 kwenda juu. Bado alikuwa analipwa laki 5 5, laki 6, laki ngapi? Diamond akafanya mapinduzi. Kwa hiyo Yanga wanataka kutengeneza mapinduzi. Haya mapinduzi wanatengeneza ni mapinduzi ya soka, kwamba kanuni tunazitengeneza vilabu vyote, tunakutana 16 pamoja na bodi ya ligi na TFF, tunakubaliana bana, nisipofanya hiki nilimwe hivi, nisipofanya hivi nilimwe hivi. Sasa kwa nini ile kulima hivi mnalima ya pesa tu? Yaani mtu akitenda kosa unasikia amelimwa faini milioni 5, milioni 10, lakini masuala kama hii ni janga la kitaifa.
Janga la kitaifa.
Brother, dabi ya Kariakoo. Sasa serikali hairuhusiwi kuingilia masuala ya mpira. Wabunge leo wanauliza bungeni, mlienda kuzungumza nini? Wamemkamata mzee wangu mheshimiwa ambaye ni profesa na mkubali, mwanasheria nguli, mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi anaulizwa bungeni, mlienda kuzungumza nini, mbona hamjatoa mrejesho?
Profesa wa sheria.
Na mara baada ya kuzungumza vile, bodi ya ligi na TFF hawajatoa mrejesho walichozungumza pale. Na sio tu mrejesho, bodi ya TFF kama baba, bodi ya ligi sio wamepaliwa, yamefika hapa. TFF walipaswa kwenda kuhold ile tempa. Ni kama namba 10 tu. Bana, TFF hawajatoa tamko mpaka leo.
Sasa nao TFF wameenda kuzima moto na nyasi kavu. Zipambe moto. Rais Karia baada ya kazima moto akaja na nyasi kavu. Aenda kuzima moto. Moto wa nyika unaenda kuzima na nyasi kavu ili upambe moto.
Unaona mambo mazito hayo? Na hii inaenda kutia doa. Of course amefanya mambo mazuri mangapi? Mengi.
Lakini majani makavu aliyoenda nao kuzima moto ndio anataka kutibua.
Ameenda AFCON 3 baba, akiwa kama rais wa TFF, AFCON 3. Kuna kipindi hapa wakati wa Jamal Emil Malinzi akiwa rais wa TFF, FIFA wali cut off pesa zote zilikuwa ziendi TFF. Lakini amekuja hapa akaleta accountability, akaleta transparent, akaleta credibility na kila kitu. Pesa zinaingia. Leo amefungua kituo cha kukuza vipaji, kutoa vipaji bora hapo TFF hapo Kigamboni, Tanga kule. Lakini pia mpira unachezwa hadi usiku wa manane, saa hizi viwanja vina mataa.
Ana kazi amezifanya, lakini zingine zilikuwa ni control ya FIFA.
Amefanya kazi nzuri sana. Lakini sasa
Anachotakiwa kufanya Rais Karia arudi kwenye mstari kama kiongozi.
Asifanye kazi kama amezungukwa na wapambe. Kwa sababu sasa hivi inachoonekana ni kutaka kutokutaka kukubali rafiki zake wa bodi ya ligi wasiondolewe madarakani. Ndio kinachotuchelewesha. Kinachosumbua hapa ni ile kuambiwa wale wawajibike, kwa sababu hawakuwajibika. Kwa wanataka kulinda bodi ya ligi kutokuwajibika, ndio kinachotufikisha hapa. Lakini bodi ya ligi wangeondoka hawa. Hawa wanatakiwa waondoke, wameshindwa kusimamia ligi. Kwani mtu kuondoka lazima si wapo watu wengine pale wateuliwe pale pale? Waondoke. Kwa nini wameshindwa kusimamia ligi? Waondoke, wameshindwa kusimamia ligi. Wala haihitaji nguvu kubwa. Kwani nchi ina watu wangapi? Pale TFF kuna wajumbe wangapi? Rais Karia na wajumbe.
Sijasikia unachoongea maneno mazito. Unasema
Nasema bodi ya ligi waondoke, wameshindwa kusimamia ligi. Hiyo ndio ingetusaidia. Shida wanataka kuchelewesha wasijiuzuru ili watafute kosa Yanga asipeleke timu tarehe 15.
Yani kitu ambacho kilikuwa inatakiwa.
Swala la Yanga bodi ya ligi kujiuzuru, hilo ndio swala sahihi.
Ila unadhani kujiuzulu ni rahisi hivyo?
Rais tu wao wanaleta ugumu, si wanataka kuwatetea. Rais tu wapishe madaraka waje watu wengine wakae pale.
Kaka, chakula kitamu.
Sasa chakula hicho cha kuangania chakula ndio wanataka kutapika sasa. Sababu tulipofikia wanataka kutapishana.
Kwa haya, ngoja mfano bodi ya ligi ukijiuzulu Yanga watacheza.
Watacheza. Sababu miongoni mwa maazimio yao ni bodi ya ligi kujiuzuru. Watacheza tu dabi. Kwa sababu wakijiuzuru bodi ya ligi si ndio wamewajibika. Sasa hapa eti tusubiri vikao vya bila kuwajibika. Young Africans kikao chochote bila kuwajibika kwa bodi ya ligi hawapeleki timu uwanjani.
Lakini Yanga huko nyuma busara ni nyingi sana walifanyiwa, si ndio? Awamu amekataa.
Hatuwezi kuacha kuhukumu kesi ya leo eti kwa sababu huko nyuma kuna mtu wa kuhukumiwa.
Hawataki.
Wanasema the law is retrospectively. Sheria inaanzia hapa ilipo inapokwenda. The law is retrospectively. Wanasheria wanajua. Sio retrospectively. The law is retrospectively. Inaanzia hapa tunakokwenda.
Sasa mimi nataka dabi ipigwe.
Inapigwaje dabi mpaka bodi wajiuzuru hawa?
Kwanza kwa leo mambo alipofika bungeni, nimemwona Msukuma kawasha moto. Nimemwona Hamisi Taletale kawasha moto. Na sisi tumewasha moto. Dabi ipigwe na dabi itapigwa.
Dabi ipigwe, watu wawajibike.
Unajua dabi itapigwaje? Subiria siku mbili tatu utaniambia. Kwa sababu jana mimi nilitegemea CEO wa bodi ya ligi amefikishiwa mic pale angesema
Tangazo la kujiuzuru. Unajua tangazo la nini?
yani nini
Mimi najua tangazo la kujiuzuru.
yani jana CEO mimi nilitegemea labda angetuambia bana mrejesho huu hapa wa uchunguzi uliofanyika kilichopelekea dabi ikaahirishwa.
Naona tena inapangwa ratiba ya mechi.
Anatuambia sababu ya kupanga mechi tarehe 15 mwezi wa 6, anatuambia eti oh FIFA sijui FIFA break sijui FIFA nini. Anatuambia oh Simba alifika finali. How? Haileti, haina uzito kusema kweli.
Yaani taabu ya Young Africans na bodi ya ligi. Wamepoteza funguo ya chumbani wanagombana sebuleni.
Yani wamepoteza funguo chumbani wanagombania sebuleni.
Funguo ya chumbani wanagombana sebuleni. Ndio kilichopo.
Ndio kichopo.
Sasa nani tena chumbani hajulikani. Ndio shida.
Unataka nini tena?
Young Africans na bodi ya ligi wamepoteza funguo ya chumbani wanagombana sebuleni.
Hivi mfano sasa ndio kikapigwa. Simba wanaofurahia wakasikia bana Yanga wamekubaliana sasa kinapigwa. Wao
Unaanza msiba mwingine kuuliza mpanzo mzima si nani mzima. Maana dabi ikitangazwa ndio watu wanaanza kujua vikosi vyao vizuri kweli. Unajua dabi ndio kipimo tosha cha Simba kuanza kuijua timu yao nzuri. Na ndio tutarudi ule msemo wa chuma cha Mjerumani kwamba NBC ligi ni ngumu kuliko shirikisho.
wamewezeka vibaya.
Ikipangwa dabi ndio tutakubaliana kweli NBC ligi ni ngumu kuliko shirikisho.
Sema mzee chuma cha Mjerumani yuko wapi? Mimi namtafuta. Kwa hiyo kauli yake.
Chuma cha Mjerumani alisema dabi ikipangwa tutarudi ule msemo wa NBC ligi ni ngumu kuliko shirikisho. Ndio tutaanza kujua kwamba sasa hivi inatamaniwa dabi tarehe 15 kwa sababu ya mgogoro.
Kwa hiyo ngoja.
Ukimalizwa hapa ikitajwa NBC ngumu kuliko shirikisho.
Unataka kuniambia Simba wao wanachofurahia ni kwa sababu Yanga hawatacheza?
Siku na mgogoro. Hakuna kitu ambacho Simba anatamani kama mambo yaende hivi hivyo wachukue ubingwa.
Ya wasicheze. Yaani
Wewe wachukue. Dabi kwanza italeta misiba mara mbili. Kufukuzana mpaka viongozi. Nakueleza kwa sababu wakifungwa tena dabi hata shirikisho wachukue kombe watu wataelewana ndani.
Kwa sababu Yanga migogoro yao hii itakuwa imewaathiri kisaikolojia wachezaji na nani na nani, si ndio?
Hao timu siko kambini baba.
Mfano yani kwa kitaalam zaidi
Yanga kwa mfano wanapoteza dabi, hawezi kuwa na pressure sana. Lakini leo ukisema dabi kesho, mwenye hamu na dabi ni Yanga kuliko Simba.
kwa sababu ikatokea Simba akapasuka tena ya tano hiyo baba.
Ya tano hiyo.
Simba akipasuka ya tano kaka, na Yanga ametoka kwenye mgogoro.
Na ikipasuka ya tano NBC ligi ngumu kuliko shirikisho.
Yaani unasikia?
Nakueleza.
Mfano ikatokea Simba akaenda na akapasuka. Ataambia nini watu? Kwa sababu Yanga alikuwa kwenye mgogoro mzito. Yaani Yanga walikuwa kama kipindi cha corona.
Yanga kama corona, vurugu kubwa, utulivu hakuna.
Utulivu hakuna kaka. Ni vu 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 vu.
Kila mtu akikutana mwenzake anamwapia haki ya Mungu.
Haki ya Mungu, haki ya Mungu.
Yaani wanavyotufanyia haki ya Mungu.
Haki ya Mungu, haki ya Mungu, haki ya Mungu.
Yanga ni haki ya Mungu yani.
Yaani utulivu hamna. Kuanzia kwa mashabiki, kwa makocha hadi Miludi mpaka leo hajapewa jina la utani.
Wanakata vidole tu, yani haki ya Mungu wanavyotufanyia bodi. La utani kwa sababu ya hii vurugu.
Na anashinda kila siku.
Sasa hivi Yanga wakikutana ni haki ya Mungu, yani haki ya Mungu.
Miludi hadi leo. Haki ya Mungu, haki ya Mungu.
Wanavyotufanyia haki ya Mungu.
Sasa utulivu ule hamna, alafu Simba bado mmeshindwa kuwafunga. Wewe unategemea nini?
Wanashindwa kufunga. Na Simba kama itatokea dabi.
Kuna watu pale Simba watapigana makofi.
Sasa wakifungwa dabi
Bwana coach Mkalaboko. Bwana mimi nikushukuru bwana.
Na mimi niwashukuru sana, nashukuru sana.